Mambo poa, niambie.
Uko vizuri kabisa.
Aisee, niko njema 100%.
Jana chupu chupu.
Jumamosi leo.
Eh? CRDB Federation Cup leo itaendelea, Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu. Mchezo ni mgumu afu ni mchezo una umuhimu. Na umuhimu wa huu mchezo ni kwa kila timu. Na ni mchezo ambao una tafsiri ya knockout stage. Ukifungwa umetoka. Ukishinda unakwenda hatua inayofuata. Lakini kwenye michezo ya Kiafrika, kwenye michezo ya Kitanzania, mcheza kwao hutunzwa.
Unamaanisha nini hapo Dossa?
Kwenye michezo ya Kiafrika na michezo ya Kitanzania, mcheza kwao hutunzwa.
Nani atatunzwa sasa?
Si mfano, si leo National kuja kucheza na Simba hapa. Tafsiri sahihi ya huu mchezo tunaamini kwamba Simba atashinda kwa sababu iko nyumbani. Si FAR Rabat anakuja kucheza na Yanga hapa. Tuna tafsiri Yanga anashinda kwa sababu yuko nyumbani. Tumetafsiri michezo, yes, mazingira. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusiana na mchezo wa Yanga na JKT, tafsiri nyepesi inaweza kukupa, nitakwambia mcheza kwao hutunzwa.
Kwa maana JKT leo ana nafasi kubwa ya kushinda.
Mimi nimesema mcheza kwao hutunzwa.
Kwa tafsiri yako sasa hapo ukizungumza maana yake unamaanisha kwamba JKT ndio yuko uwanja wake wa nyumbani, si ndio? Na mara ya mwisho Yanga amecheza pale dhidi ya Simba, matokeo yalikuwa ni 2-2. Nafasi ya Yanga kwenye mchezo wa leo.
Zipo tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza ni kama tulivyosema, mcheza kwao hutunzwa. Lakini moja tafsiri ngumu kwa sisi wana Yanga ni kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Hiyo ndo tafsiri ngumu
sana. Yaani hakuna mwana Yanga ambaye anajua kwamba sisi Yanga tukiingia pale tunashinda.
Hadi
Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye anajua sisi tukiingia kwenye ule uwanja tunashinda ama tuliwahi kushinda. Na ndio maana nikakwambia tafsiri ya mchezo wa leo unaletwa na mazingira kwamba mcheza kwao kutunzwa. Sio ajabu mimi nikampa karata JKT. Sio ajabu. JKT kashafungwa sana na Yanga. Lakini JKT hajai kumpa alama tatu Yanga tangu inaanza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Leo itakuwa ni mara
Yanga ana kazi ngumu sana. Yanga leo ana kibarua kigumu.
Kuna haja ya kutumia jumba bovu. Jumba la maajabu.
Mchezo wa leo. Faini imetupa adabu. Faini imetutafsiri kwamba sisi ni watu fulani. Huenda tusifanye hayo mambo. Lakini ukienda kwenye dakika 90, naendelea kusema Yanga tuna kazi ngumu sana mechi ya leo dhidi ya JKT. Sitoshangaa kuona JKT ikatoa mechi nzuri. Sitoshangaa kuona JKT mchezo wa leo ikaondoka na ushindi kuelekea hatua inayofuata, kwa sababu JKT ina historia na uwanja Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu Yanga wao wenyewe wana historia mbaya kwenye uwanja Meja Jenerali Isamuhyo, na si tu kwa kucheza na JKT. Yanga ukimchukua na timu yote ukimpeleka pale anasumbuka. Juzi nyinyi ni mashahidi kupitia vyombo vyenu vya habari, Yanga kapelekewa Simba pale, kilichotokea kila mtu anajua, na zipo nadharia ambazo tuliwahi kuzisema kwamba kama sio jumba la pembeni huenda Yanga angepoteza mchezo wa juzi.
Yanga ametoka kupoteza sasa dhidi ya Dodoma Jiji na leo itakuwa ni mara yake ya pili kama atapoteza. Unaona hilo likitokea?
Yanga ndio timu pekee kwenye miaka 4 hajapoteza mchezo wowote kwenye CRDB Bank Federation. Yanga ndio timu pekee ambayo imecheza almost mechi 38 mpaka 40 bila kupoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu ya NBC. Amekwenda kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji, na ni timu tu ya kati. Yaani ni ngumu sana mtu kumwambia Yanga anaenda kucheza na Dodoma alafu ukasema Dodoma anashinda ule mchezo. Kwa mahusiano huwezi ukamwambia Dodoma anashinda kwa mahusiano, lakini kwa quality pia huwezi ukamwambia Dodoma anashinda kwenye ule mchezo. Yanga ina mahusiano mazuri na naibu waziri na nini na waziri na naibu na waziri huyu ana mahusiano mazuri na vilabu vyote viwili hivi. Lakini mechi imetoka Dodoma imekwenda kuchezwa Singida. Singida ule uwanja wao unaotumia, mlezi wao pia ana mahusiano mazuri na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kila mtu ameshangaa ni kwa nini Dodoma ameshinda. Inawezekana kuna conflict baina ya hawa watu wakubwa, ila siamini kwamba kuna conflict, ila ninachojua inawezekana kushuka kwa kiwango kwa Yanga, ama inawezekana Yanga hakuamka vizuri, ama inawezekana siku ile Dodoma alikuwa juu kuliko Yanga na ndio maana akashinda. Kwa hiyo leo tunakwenda kucheza mchezo mwingine ambao Yanga ana historia kutokufungwa CRDB Bank Federation. Yanga anapaswa kuwa na tahadhari.
Alichokifanya Dodoma, JKT wamekistadi vizuri, wameona yes weekend, kwa sababu ubora waliokuwa nao JKT ni tofauti na waliokuwa nao Dodoma Jiji. Kama Dodoma Jiji kapata ushindi dhidi ya Yanga, JKT lazima aende darasani akasome, akaone ni kwa nini timu ambayo mimi nimeizidi kwa kila kitu imeenda kupata ushindi kwa bingwa mtetezi, kwa mtu ambaye mimi mwenyewe ananisumbua, mimi mwenyewe ananifunga. Kwa hiyo JKT imani yangu amejipanga, JKT imani yangu amestadi vizuri mbinu ambazo amezitumia Dodoma Jiji, na ndio maana nikasema kuna uwezekano leo Yanga akaenda kupoteza mchezo mwingine kwenye kombe jingine ambayo itakuwa ni mara ya kwanza yake kupoteza kwa msimu huu.
Kwa maana hiyo ukimtazama Molini namna ambavyo anacheza na kikosi chake, kuna asilimia za yeye kwenda kwenye hatua inayofuata, na kama atafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata, pia asilimia za kukutana na Simba zipo, sababu Simba pia atakuwa na mchezo siku ya kesho. Endapo wawili hao wakikutana, Steve Barker alimsumbua sana Pedro Gonçalves kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita. Unamuona Molini akifua dafu mbele ya Simba?
No doubt kati ya Molini na Steve Barker, Steve Barker anaendelea kuwa kocha bora. Steve Barker anaendelea kuwa ni mwalimu ambaye anaendelea kutoa darasa kwenye ligi yetu. Ni mwalimu pekee kwenye miaka mitano. Ni mwalimu pekee kwenye miaka mitano ambaye amepata mechi tatu mfululizo dhidi ya Yanga bila kuruhusu kufungwa. Ni Steve Barker only. Kwa hiyo ukiniweka kwenye level za Molini na level za Barker, kwangu mimi nitaondoka na Barker kwamba ni meneja ni bora, meneja ni mzuri. Kwa hiyo kila mtu anatamani litokee hilo. Tuone ni mechi gani itakwenda kutupa raundi inayofuata. Means kwamba Yanga tunaombea tushinde dhidi ya JKT na Simba naye anaombea shinde dhidi ya Singida Black Stars, yes. Ili mechi ya dabi waende wakakutana. Lakini tuelewe. Yes, Simba na TRA, yes. Pia ni mchezo ambao tutaujadili kidogo. Lakini naamini Yanga hivi sasa ana struggle kumfunga Simba. Yanga hivi sasa ana kazi ngumu ya kumfunga Simba. Si kitu ambacho cha kuomba hata kwamba Yanga sisi tunavuka leo, lakini lazima twende kwenye vyumba vyetu, lazima twende kwenye nyumba zetu tuombe Simba sivuke, kwa sababu Simba anapovuka huenda akaendelea kutusurprise, huenda akaendelea kutuonyesha alichokuwa nacho bora ambacho ametupa kwenye mechi tatu mfululizo bila sisi kupata ushindi. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini bado naendelea kuamini Yanga ni bora, naendelea kuamini mchezo wa leo utakuwa mgumu na zaidi utakuwa mgumu kwake, kwa sababu anataka kurudisha hali yake ya kujiamini, kwa sababu anataka kuaminisha kwamba tuna mwalimu mzuri, angali mwalimu bado ni wa level ambayo anahitajika usaidizi mkubwa. Kwa hiyo ni swala la kuombea Molini leo kwenda kutengeneza angalau kijihistoria ya kuitoa Yanga kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine fulani, lakini Molini anapaswa kuelewa moja ya timu ngumu kwenye ligi kuu ya NBC ni JKT Sports Club.
Sasa ni akiwa nyumbani kwake.
Hatari.
Sasa tukinukuu kauli ya Ahmed Ally, amewahi kusema kwamba huu ndo msimu ambao wao watagawana furaha na Young Africans. Na siku ya kesho atakuwa na mchezo wa CRDB. Kwenye ligi ukirudi tofauti ni alama 2. Kwenye hili tunaweza kuliwekaje kwamba Simba msimuni kama iko bora sana kumzidi Young Africans ama ni Yanga kiwango chake kimeweza kushuka?
Yes, maswali yako na majibu yako yote yanafanana. Simba kuwa bora, Yanga kwa kiwango kushuka. Na ubora unapimwa kwa watu wawili. Yaani Waswahili wana msemo wao, wanasema usijisifu una mbio, msifu na anayekukimbiza. Yes, Yanga na mbio, alama 2 juu. Lakini jiulize yule ambaye anamkimbiza Yanga yukoje? Kila mtu amefahamu the way Simba ilivyotoka, ilivyopanda na ilipofika. Tutakubaliana kwamba Simba imeimarika na Simba ni bora. Sawa sawa. Kwa hiyo Ahmed Ally anamaanisha anachokisema. Wanaweza wakagawa na furaha, lakini mimi naamini bado Simba akipambana zaidi anaweza akadominate pande zote mbili. Anaweza akadominate ligi kuu NBC na anaweza akadominate CRDB Bank Federation, kwa sababu Simba wana quality lakini bado wana hali ya kimashindano. Lakini vile vile bado Simba naiona wanataka kwenda kumaliza utawala wa Yanga ambao ameutengeneza ndani ya misimu minne, wakasema huu wa tano haiwezekani, wacha tupambane. Na ndio maana sasa hivi kwenye ligi kuu NBC pressure ni kubwa mno kwa Yanga kuliko klabu nyingine. Simba hata kikosa ubingwa hakuna mtu atakayemlaumu, lakini Yanga akikosa ubingwa tutaelewa kwamba huu ni bingwa mtetezi, imekuwaje kakosa ubingwa, ni lazima alaumiwe. Kwa hiyo kwangu mimi swala la kauli ya Ahmed inawezekana likawa ametaka kujificha kwenye kivuli cha upande mmoja, lakini kwa mtazamo wangu mimi Nahisi kabisa sehemu zote mbili akijikaza akipambana anaweza akadominate mpira huu.
Utakuwa mtu wa mwisho kuamini katika haya mataji mawili ambayo amesalia Simba atayakosa. Yaani kwa hayo mawili mojawapo utakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kwamba hawezi kuondoka na taji lolote.
NBC, CRDB Bank Federation.
Utashangazwa na hilo ndugu yangu.
Na nitawaona Simba ni wahuni. Yes, nitawaona Simba ni wahuni kwa sababu wakishindwa kupata angalau trophy moja kwenye msimu huu, mimi nitaona ni sawa sawa na kikundi cha kihuni.
Kama Simba
The way wanavyocheza, lakini pressure wanaitoa ni kubwa mno. Leo Yusufu, ukitafuta miongoni mwa timu ambayo inacheza vizuri East Africa Mashariki na Kati hivi sasa, huwezi ukaacha kuwazungumzia Simba Sports Club. Wameimarika, wamejipata, wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo na sifa ya timu kuchukua bingwa ni ile timu inayocheza vizuri, ni ile timu yenye quality player. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea kusema ikitokea, inawezekana, ikitokea Simba anakosa angalau kombe moja msimu huu, sitoacha kuifananisha Simba na kikundi cha kihuni kwa sababu nafasi wanayo, uwezo wanayo na nia wanayo kuchukua bingwa.
Kesho atakuwa na mchezo dhidi ya TRA. Utakuwa ni mchezo wa namna gani ukizingatia kwamba TRA amekuwa miongoni mwa timu tishio sana katika hizi timu za Dar es Salaam, Azam, Yanga pamoja pia na Simba wamekuwa na matokeo mabovu sana mbele ya TRA. Unampa nafasi ya Simba kwenda kwenye hatua inayofuata ukizingatia anakutana na mmoja kati ya mpinzani mgumu pia?
Mechi inachezwa wapi?
KMC Complex.
Mcheza kwao utunzwa.
Na utakuwa ni mchezo wa pili Simba kucheza KMC.
Mcheza kwao utunzwa. Yaani always Afrika iko hivyo. Ukicheza nyumbani kwako una asilimia 60 za kushinda mechi. Mgeni tunaweza tukampa asilimia 40, tunaweza tukampa asilimia 30. Lakini kikubwa ambacho kinanifikirisha kuona Simba anakwenda kushinda hiyo mechi, ubora wa Simba, lakini namuona TRA atakuja kwa lengo la kulipa kisasi. Watu wanasema ukiwa unataka kulipa kisasi, hakikisha uwe na silaha kuliko yule mtu ambaye unataka kumlipa kisasi. Sasa mimi naye tujiulize, silaha za TRA na silaha za mnyama, zipi silaha ambazo zinaweza zikamzuru mwenzake?
Unachobweza.
Sawa, tunazungumzia silaha alizokuwa nazo TRA na silaha alizokuwa nazo Simba Sports Club. Zipi silaha ambazo wewe kwa macho yako unaweza ukaona silaha hizi zinaweza kumzuru mpinzani wake? Yani yes,
Lakini Dossa, si mechi ya juzi tumeona Yanga alikuwa na silaha zote, alikuwa na kila aina ya silaha lakini akapoteza. Kwa pia inawezekana pia Simba mchezo wa kesho akapoteza.
Nimekupa mcheza kwao, nipo kwenye hoja ya kimsingi. Mcheza kwao, kaangalie mechi ya Yanga na Dodoma, nani alikuwa mwenyeji? Jibu ni rahisi, Dodoma alikuwa mwenyeji. Mechi ilikuwa ichezwe kwao, lakini kapelekwa wapi? Singida. Bado anaendelea yeye kumiliki kwamba ni mwenyeji. Kwa hiyo kile kitendo cha Simba kuwa mwenyeji dhidi ya TRA ndicho kinanipa asilimia kubwa kwamba Simba anakwenda kushinda ule mechi. Lakini how about quality kati ya Simba na TRA? Bado jibu ni moja, kati ya TRA na Simba, Simba ina quality kuliko TRA. Inawezekana ikawa watu wanazidiana kwenye ushindani, lakini bado naamini kwenye quality aliyokuwa nayo Simba ni tofauti kabisa na quality aliyokuwa nayo TRA, na ndio maana mimi kuniuliza swali kama hilo na kujibu kirahisi, mechi hii ina magoli 2 plus. Yaani wale watu wangu wa GG mechi wanaondoka nayo, mtu anachukua hata chuma 2 chuma 3.